Ndugu waandishi wa habari, taarifa hii ipeleke ujumbe kwa wafanyabiashara wengine wote wa madini na vito nchini kwamba serikali ya awamu ya tano iko macho sana na haitakuwa na simile au huruma kwa yeyote atakayekiuka sheria na kanuni za kufanya biashara ya madini hapa nchini, kiasi kwamba serikali isipate pato lake lililo halali la kodi. Leo tutaongelea suala la kushikiliwa kwa watuhumiwa 7 wa ukiukwaji wa sheria na kanuni za madini na vito. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya kazi kubwa na ya kutukuka katika kulinda, kuokoa rasilimali asilia za nchi zikiwemo Tanzanite na nyinginezo. Vile vile imefanya kazi kubwa katika kulinda rasilimali zitokanazo na hifadhi ya misitu na wanyama asilia. Ushahidi wa maelezo yangu ya utangulizi unathibitishwa na hatua mbalimbali zilizofanywa na serikali. Kwa mfano, kwenye sekta ya madini kumefanyika urekebishwaji mkubwa wa sheria za madini ambazo sasa zinatoa ulinzi mkubwa dhidi ya kuibiwa madini yetu na wawekezaji wasio waaminifu, lakini pia na baadhi ya wananchi wasio wazalendo. Mambo mengine yaliyofanyika ni pamoja na yafuatayo: ujenzi wa ukuta mrefu Afrika Mashariki na Kati maarufu kama ukuta wa Mererani unaodhibiti utoroshwaji wa vito na vya Tanzanite vinavyopatikana Tanzania pekee na si kwingineko duniani. Lakini pia uanzishwaji wa masoko ya madini na vito nchi nzima na hasa katika zile sehemu ambako madini na vito vinapatikana. Juhudi kubwa hii iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni jitihada za kufanya nchi yetu kuwa haibiwi tena na haiwi shamba la bibi kama ilivyokuwa huko nyuma miaka 5 kabla ya awamu hii kuingia. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka pia kuwa kabla ya serikali inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, vito vyetu vya thamani kama vile Tanzanite ambavyo vinapatikana Tanzania pekee na katika mkoa huu wa Arusha vilikuwa vikiibiwa kwa kiasi kikubwa na kutoroshwa nchi zingine. Kwa mujibu wa mtandao maarufu duniani uitwao www.gemfieldsgroup.com na jarida maarufu liitwalo Tanzanite Investment Gemstone la nchini Uingereza, ni vyanzo vinavyotoa ripoti kuwa nchi ya India ndiyo ilikuwa muuzaji mkubwa duniani wa Tanzanite kwa asilimia 56, ikifuatiwa na nchi ya jirani ya Kenya kwa asilimia 36, ikifuatiwa na nchi jirani ya Rwanda kwa asilimia 6, na Tanzania ambako ndiyo nchi pekee duniani yenye vito hivyo ikifuatia kwa asilimia 2 tu. Katika ofisi yetu ya mkoa wa Arusha tunawashikilia watu 7 wakiwemo wafanyabiashara wawili maarufu jijini Arusha kwa tuhuma za kufanya biashara ya vito vya Tanzanite na vito vingine vyenye thamani kubwa kwa njia ya magendo, utoroshwaji nje ya nchi na ukwepaji wa kodi bila kuzingatia sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo iliyopo inayohusu biashara ya vito na madini nchini. Watu wanaoshikiliwa ni pamoja na wafuatao. Moja ni Bwana Joel Saitoti Mollel, meneja mkuu wa migodi na mwanahisa katika kampuni ya Gem and Rock Ventures ya jijini Arusha. Wa pili ni Karen Saitoti Mollel, mfanyabiashara jijini Arusha ambaye pia ni mke wa Bwana Joel Saitoti Mollel. Watatu ni Bwana David Saimulie Railumbe, wakili wa kampuni ya Gem and Rock Ventures Limited kutoka kampuni ya uwakili ya Northern Law Chambers Advocates and Legal Consultants ya jijini Arusha. Wanne ni Bwana Rakesh Kumar Goko, mfanyabiashara wa madini na mmiliki wa kampuni ya Color Clarity ya jijini Arusha. Watano ni Bwana George Paul Kivuyo Leko, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa biashara wa Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Wa sita ni Bwana Naiman Emmanuel Mollel, mchimbaji wa madini ya Tanzanite Katika mgodi ulioko Mererani unaomilikiwa na kampuni ya Gems and Rock Ventures ya jijini Arusha pamoja na Bwana Ezekiel Amon Laizer, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa kibiashara wa Bwana Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wa awali wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa wafanyabiashara hao maarufu wa jijini Arusha, Bwana Joel Saitoti Mollel na Bwana Rakesh Kumar Gako, kwa kushirikiana na wenzao hao watano, wanatuhumiwa kufanya uchimbaji, ununuzi na usafirishaji haramu wa madini ya Tanzanite kutoka katika migodi ya madini hayo yaliyoko huko Mererani Simanjiro mkoani Manyara bila kufuata sheria, kanuni na taratibu. Watuhumiwa wote wamekuwa wakitumia rushwa kuwashawishi baadhi ya watendaji wa serikali ili kufanikisha azma yao ya kupunguza thamani ya madini husika, hivyo kuikosesha serikali mapato.